Al Kheri Online TV.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ndio yenye jukumu kupitia kwa idara ya msajili ya kusajili jumuiya za kiraia ikiwemo hizi taasisi za kidini. Kwa hiyo sisi ni wadau muhimu sana, na mnafahamu pia kwamba taasisi za kidini ni taasisi muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu, kwa maana kwamba taasisi hizi zimekuwa zikitoa mchango mkubwa kwenye kushirikiana na serikali katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii kwenye sekta za afya, elimu na kadhalika. Lakini kubwa zaidi, zimekuwa ni mdau mkubwa wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kudumu katika hali ya amani na utulivu, kwa sababu taasisi za dini ni watu ambao wamekuwa wakiwa na wafuasi wengi ambao wanawaamini katika masuala ya kiroho. Kwa hiyo zinasaidia kuwafanya watu wawe na hofu na Mungu, na tunadhani kwamba kwa dhamira ya msingi ya wizara yetu ya mambo ya ndani ya nchi, hususan kupitia jeshi la polisi, ya kulinda usalama wa raia na mali zao, tukiwa na taasisi za dini imara inaweza ikatoa mchango mkubwa sana katika kufanya majukumu ya kulinda usalama wa raia na mali zao yakawa mepesi na nchi yetu ikawa na amani zaidi. Kwa tuliona kuna haja ya kuja kukutana nazo kwa sababu kwanza sisi ndio ambao tunasajili. Kwa hiyo inawezekana kuna changamoto mbalimbali ambazo viongozi hao wa dini na taasisi zake wanakabiliana nazo, tukahisi ni muhimu sana tuweze kuzisikia kama serikali na tuzifanyie kazi. Lakini pia na serikali na sisi tuna yetu ambayo tulidhani kuna haja ya kuendelea kuwafikisha kwa taasisi hizi, kwa viongozi hao wa taasisi za kidini, hususan katika kusaidia serikali yetu kuweza kutumia vizuri majukwaa yao ya ibada kuunganisha taifa. Kwa sababu utakuta nchi nyingi zilizosambaratika duniani zimechangiwa aidha na chokochoko zilizotokana na viongozi wa kisiasa ama chokochoko zilizoanzishwa kutoka katika viongozi wa kidini katika nyumba za ibada. Sasa tunafarijika sana hapa nchini kwetu Tanzania, viongozi wa dini hawapo hivyo. Viongozi wa dini hawajafikia katika hatua ya kuweza kuleta chokochoko sana katika jamii, ingawa kumekuwa na viashiria vya baadhi yao. Hivyo tukadhani na mara nyingi taasisi hizi zenye chokochoko utakuwa ni taasisi ambazo zinafanya kazi zake kinyemela, na ndio maana tumeendelea kuchukua hatua kali dhidi ya taasisi ambazo zimekuwa zikitekeleza majukumu yake bila kufuata utaratibu wa kisheria. Lakini kwa taasisi hizi nyingi ambazo zimefuata sheria tumekuwa nazo karibu, tukizipa miongozo mbalimbali ya kutekeleza majukumu yao ili kuepusha kuweza kutoka nje ya mstari na waweze kutumia malengo ya usajili kwa mujibu wa katiba zao, lakini kuweza kuisaidia serikali katika kuliunganisha taifa, kudumisha umoja na mshikamano wa taifa letu na kuweza kuhakikisha kwamba amani na usalama wa nchi yetu unaendelea kudumu. Kwa hiyo kubwa zaidi ilikuwa ni hayo, lakini kupitia mijadala mbalimbali ambayo itaendelea sasa tutaweza kusikia mengi na kupokea mengi na kujadiliana mengi na kushauriana na kuchukua hatua kwa yale ambayo yanapaswa kuchukuliwa hatua ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Siwezi kukupa takwimu sasa hivi kwa sababu ni zoezi ambalo linaendelea, ni zoezi endelevu, lakini mtakumbuka hivi karibuni tumeanzisha utaratibu wa kujisajili kwa njia ya mtandao ambapo tumezitaka taasisi zote zilizokuwa zinafanya shughuli zake katika nchi ziweze kwenda kuhakikiwa. Kwa hiyo kupitia idara yetu ya msajili inahakiki zile taasisi ambazo zipo katika utaratibu wa kisheria ziweze kuendelewa na zile ambazo hazipo katika utaratibu wa kisheria hatua ziweze kuchukuliwa, kama ni kuongoza kuweza kusajiliwa ama kama kuzifuta ama kufanya hatua kulingana na taasisi husika ilivyo. Kwa hiyo kwa kimsingi ni jambo ambalo ni endelevu na tunaendelea nalo, na niendelee kutoa wito kwa taasisi zote ambazo hazijafanya uhakiki kuweza kufanya hivyo. Nimeeleza kwamba miongoni mwa madhumuni vile vile ya kukutana hapa ni kuendelea kuja kwa sababu taasisi hizi zinazosajiliwa zinapata udhamini kwa taasisi mama au taasisi baba zilizopo ambazo wawakilishi wake wote mmeuona. Kwa hiyo inapokuja taasisi mpya, maana yake ni lazima taasisi mama au taasisi baba iweze kutoa dhamana. Kwa hiyo ni wajibu wa taasisi zote hizi zinazotoa dhamana kujiridhisha juu ya taasisi zinazowachukulia dhamana kwamba wanaimani kwamba taasisi hizo ni taasisi ambazo sahihi kuweza kupewa usajili. Lakini kuna taasisi ambazo zimekuwa zikiibuka tu.
Wala hazija kusajiliwa kama hiyo ambayo unamzungumza, hakusajiliwa. Ni mtu tu ambaye anatoka huko anasema yeye ni kiongozi wa dini. Utakuta mwingine anahamasisha mambo ya jinsia moja, mwingine anasema yeye sijui ni Mungu, mwingine anazungumza vitu vya ajabu vya ovyo. Mambo hayawezi kukubalika. Serikali haiwezi kukubali, imekuwa ikichukua hatua kwa taasisi au watu wa aina kama hiyo wanaofanya vitendo hivyo vya kinyume na sheria za nchi yetu, kinyume na maadili, kinyume na mila na desturi za nchi hii. Kwa hiyo tutaendelea, ni mambo ambayo ni kama vile jeshi la polisi lipo, akitokea mtu akiiba atakamatwa. Kwa na taasisi za dini na viongozi wanaojiita wa dini au wanaotumia dini, mtu yeyote atachukuliwa hatua kwa mujibu itakavyojitokeza. Kwa hiyo sitaki nizungumzie specifically kwa mtu mmoja, nataka niseme kwa ujumla tu kwamba kama kuna mtu mwingine yeyote ukiachia hao ambao wameshafanya vitendo hivyo vya kutumia mgongo wa dini kueneza vitu vya ovyo, hatua zitakuwa zikichukuliwa kwa kadri mambo yanavyojitokeza. Kwa hiyo serikali kupitia vyombo vyake itaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria kwa mtu yeyote ambaye anavunja sheria za nchi hii kwa namna yote ile.
Unaangalia Al Kheri Online TV.